Ranananana. Wewe ni nabii wangu wa siku za mwisho. Rikatana na rarababasaka. Jina langu nimeliweka mahali hapa. Jina langu nimeliweka mahali hapa. Riba baba.
Oh yeah, Lord. We need it now. We need it now. We need to be free. We need to be free. Oh yeah, yeah, yeah. Deliver me. Save me, Lord. Heal me. I need to be free. Deliver me. Save me, Lord. Heal me. I need to be free. Deliver me. Save me, Lord. Heal me. I need to be free. Yeah. Deliver me. Save me, Lord. Heal me. I need it, I need it. Somebody say deliver me. Yeah, yeah, yeah. Heal me, Lord. I need it, I need it. Deliver me. Save me, Jesus. Oh, oh, I need it. Deliver me. Oh, save me, Lord. Heal me. I need it, I need it. Deliver me. Save me, Lord. Heal me, Jesus. I need it, I need it, I need it.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom dada, habari yako?
Shalom. Mungu ni mwema.
Unaitwa dada nani na unatokea wapi?
Naitwa Dada Ana, natokea Kimara.
Karibu sana na hongera sana kwa kuweza kupokea deliverance siku ya leo.
Asante. Amina.
Na ulifika mahali hapa kusumbuliwa na nini?
Niseme tu kwamba sikuwa na tatizo lolote la kiafya, isipokuwa yani imekuwa ni watu watatu wananiinsist kuja hapa. Mara ya kwanza kabisa ilikuwa kuna rafiki yangu anaabudu hapa, anaitwa Devota. Nilikuwa nauguliwa na mume wangu. Akaniambia, dada njoo, mlete mume wako hapa. Jumapili niliyotarajia kuja, mume wangu akawa anaumwa, akawa amelazwa hospitali. And the same Jumapili ambayo nilikuwa nataka nije hapa alifariki. Ilikuwa ya tarehe 6. Lakini mara ya pili alinialika Mama Tarimo, Mrs. Tarimo. Leo asubuhi pia kwa mara ya tatu mdogo wangu anaitwa Glory akanipigia simu akaniambia, dada, nasikia ndani yangu Mungu anakutaka ufike kwenye madhabahu ya Prophet Sanga. Nilikuwa na ratiba nyingine. In fact toka nimerudi msibani sikuwa nataka kutoka. Muda wote nilikuwa nyumbani, lakini ndani yangu nilikuwa na uchungu na maumivu fulani kutokana na msiba wa mume wangu. Na namwamini Mungu. Najua hata alipokwenda mume wangu ni sehemu salama. Lakini bado nikasema liko kusudi la Mungu. Wacha niende nisikie Mungu anasema nini. Kwa nikaja hapa toka asubuhi na nikachukua namba, nikawa nimekaa nasubiri mpaka ilipofika wakati ambao wa kuguswa, wa mguso. Nikamwambia Yesu, I want to be free. Niseme tu ukweli, sina maumivu, sina shida yoyote ya kimwili, lakini I just wanted to see Jesus. Nilikuwa nataka afanye vitu fulani katika maisha yangu, kitu ambacho ninasema pamoja na msiba wa mume wangu, bado ninaamini kuna kusudi la Mungu kumwachilia yeye aende au kumuita, lakini kuniacha mimi niishi. Nikasema I won't die with my husband. Ninataka kusimama kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo nilikuja na hilo moyoni, roho yangu ikiwa imechanika, inavuja damu. Sikumlilia mume wangu kwa sababu ninaamini ameenda kwa Baba na kifo si adhabu, lakini ilikuwa inalia, Mungu, kusudi lako ni nini? Sema na mimi kusudi lako. I just want to see your purpose in my life. Hicho ndio kilikuwa kilio changu cha kikubwa. Na niseme baada ya mguso kutoka kwa Prophet Sanga na kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, nimesikia kuachilia ndani. Ile bleeding ya ndani, maumivu ya ndani yameondoka. Nilikuwa na machozi kila saa, yani nikikaa tu yanakuja. Lakini najisikia huru sasa, nasikia relief kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Sanga, lakini pia nashukuru kwa ajili ya watumishi walioko mahali hapa pamoja na wanaoabudu mahali hapa. Nimejisikia vizuri kuwepo mahali kuanzia asubuhi mpaka wakati huu, alafu bado unajisikia comfortable. Ni kwa sababu watu wana upendo. Kwa hiyo nambariki Mungu wa mahali hapa na namsihi sana Mungu aendelee kumtumia mtumishi wake. Hakika nimemuona Mungu wa kweli.
Mara nyingi sana mimi na mume wangu, pamoja kwamba tumekuwa watumishi wa injilisti, tumekuwa tukienda makanisa hapa na hapa, lakini hatukuwahi kutaka kujump kwenye huduma hii kwenda kwenye huduma nyingine. Lakini leo nilipokuja mahali hapa, hakika nimemuona Mungu wa kweli. Mimi ni mtu ambaye sifiki tu nikapokea chochote. Ninakaa ninamuuliza Roho Mtakatifu, hichi nipokee, hichi nisipokee. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya kitu. Na niseme before I came here, pamoja na kwamba nilipigiwa simu na watu watatu tofauti wasiojuana kwa nyakati tofauti kwamba nije kwa madhabahu hii, kiko kitu changu, niliingia magotini kwa machozi nikimwambia Roho Mtakatifu, sitaki kupotea.
Amen.
Sitaki kwenda mahali ambako sio kwako. Nikamwambia God, it's better you take my life kuliko niende sehemu ambayo nitamwabudu Mungu ambaye si huyu ninayekufahamu wewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hakika nimemuona Mungu mahali hapa na Mungu awabariki sana.
Amina. Hongera sana. Namtukuza Mungu kwa ajili yako.
Amina dear. Amina sana. Amina sana.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Na kuna mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, pengine hana furaha, hana amani, anapitia changamoto kama ambayo umepitia hapo awali, lakini katika yote namtukuza Mungu, bado ulikuwa unataka kujua kusudi la Mungu, nini ambacho Mungu anataka kwenye maisha yako katikati ya machozi, bado ulimtambua Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Unapenda kumwambia nini yule mtazamaji ambaye hivi sasa analia na huzuni?
Kwa mtazamaji anayeniangalia, niseme tu ya kwamba kwa changamoto niliyokuwa napitia mimi, ajue ya kwamba kifo sio adhabu na kifo ni njia ya kwenda kwa Baba. Na ikitokea kitu kama hicho, iwe ni kwa mume kama mimi, iwe ni kwa mwanafamilia kama mimi, usipigane na Baba. Hicho ndicho nilichokuwa nakisema kila siku. Na neno langu kubwa ambalo limeinua imani yangu, nimemwambia Mungu na yeye mtazamaji amwambie Mungu kitu hichi hichi, ya kwamba ikiwa mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yake kwa huyo mtu, basi aruhusu mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu liko kusudi kubwa mbele. Amina. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba yani kuna maisha baada ya mengine yote. Asipoondoka leo, ataondoka kesho. Kikubwa kikubwa sana, tuhakikishe kwamba unapofumba macho umefunga katika Bwana. Yaani kufa kishindi wanasema. Usife kizembe, kufa kishindi katikati ya Kristo.
Amen.
Amina.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amina sana.
Amina, asante.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.